Afisa mmoja wa polisi ametiwa nguvuni kwa tuhuma za kumuua na kwa kumpiga risasi mfanyibiashara mmoja katika soko la Marikiti hapa jijini Nairobi. John Waweru Njuguna mwenye cheo cha constable wa kitengo cha polisi cha kulinda reli alimpiga risasi Benedict Maingi Iseu, mchuuzi wa pilipili, baada ya Maingi kudinda kumpa hongo ya shilingi 400. Hassan Mugambi na maelezo zaidi.
Katika kiingilio cha soko la Marikiti jijini Nairobi, unakumbana na bango hili lenye picha ya Benedict Maingi Iseu, wachuuzi wenza wakiendeleza mikakati ya mchango wa mazishi yake. Maingi mwenye umri wa miaka 37 aliuawa kwa kupigwa risasi na afisa wa polisi usiku wa Jumamosi iliyopita jijini Nairobi. Aliwasili na shehena la pilipili kutoka shambani na kuwaita Obadia Nyaga pamoja na George Muchai wanaofanya kazi ya kukokota mizigo kwa Rukwama.
Sasa kufika, si nimeona Maingi, na nimeona mizigo iko hapa, ilikuwa hapa chini. Mimi nikaanza kuwekelea. Kwa hiyo kuwekelea, ndio huyo polisi alitoka na nyuma. Aliambia wewe, kanionyesha budu. Hey, nikamwambia kwani shida ni nini? Si ni pilipili na pepa. Unapeleka wapi? Marikiti. Hii ni pangi. Nikamwambia hapana. Sasa kama ni pangi, naweza kuja hapa mizigo naweza sukizwa hapa pangi. Hata hii ni kanisa inaweza sukizwa hapa. Hapana. Sasa nikaona huyu akaja kukoko, anataka kunipiga. Nikamwambia mizigo hata si yangu. Ndio huyo mwenyewe ako hapo.
Nikaona Nyaga amekaa kama dakika 30 hajarudi hivi. Nikashindwa hapa kwa Wanjiru, between Marikiti kwa Wanjiru ni kama dakika, huwezi maliza dakika 5. Si ndio mimi nikakuja. Kufika hapa nikawakuta wakiwa wanne na polisi. Polisi wamewasumbua, anasema pilipili endi iko na bangi ndani. Tumezoea, watu wamezoea kuweka pilipili juu, bangi wanaweka katikati. Sasa mimi kuja nikamwambia fandi, hii pilipili hii hapa hakuna bangi. Na mimi ukitaka kujua hakuna bangi, mimi nitamwaga hii pilipili yote chini na nitaokota.
Mtafaruku ukazuka na afisa huyo akadai hongo ya shilingi 500. Baadaye akashusha ada yake ya mwisho kuwa shilingi 400.
Maingi akasema mimi nyuma na mbele niko na ni mianga, niko na 200. Nyuma na mbele niko na 200, niko na 200.
Ndiye alisema acha nimuonyeshe vile bunduki inafanya kazi, akakoka bunduki. Kukoka bunduki, mimi nikidhani anafyatua juu, alipenduka tu hivi, walikuwa wamekaa, polisi alikuwa hapa, Maingi alikuwa hapa. Si akafyatua Maingi hii hapa.
Nilimuona akiwa juu. Nimeona akiwa juu. Hapa hapa juu hapa. Kazi ndo haya. Kama ni Maingi yako juu hivyo, huyo mtu akipinduka nimekaa hapo. Si niteke sasa tulikimbia na huyu.
Afisa huyo kwa jina John Waweru Njuguna mwenye cheo cha konstebo wa kitengo cha polisi wa reli akatoweka na kumwacha Maingi chini. Baadaye mwathiriwa huyo alipelekwa hospitalini na akakata roho katika hospitali ya Kenyatta. Roda Maingi, mjane wa Maingi, sasa amebaki kuchunga biashara hii ya mumewe ya kuuza pilipili katika soko hili. Mama huyo wa watoto watatu anadai haki.
Mi bwana yangu alikuwa mpole, alikuwa ananisikiza. Kwa hivyo mi sikuwa na, kama kulikuwa na ukorofi mi sijui, lakini venye nimekaa na yeye alikuwa mwanaume mzuri kwangu. Nimepata na yeye watoto, alikuwa anawaangalia.
John Waweru Njuguna alisakwa na kukamatwa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi baada ya uchunguzi wa risasi kufanyika na kuwaelekeza maafisa kwa bunduki ya Njuguna. Anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha Central akitarajiwa kuwasilishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.